Karibu Mwalimu Kuku Farm. Mizigo inaelekea kwa wanafunzi wangu, wamenielewa, wameweka oda. Mashine hii ni kwa ajili ya kutengeneza chakula cha chenga kinaitwa pellet. Ukishachanganya pumba, dagaa, chokaa, mifupa, mashudu, unaviweka pamoja, unatengeneza chakula cha chenga chenga. Lakini amechukua na hii mashine ya mayai 528 kwa shilingi milioni 1.5. Mashine ya mayai 528 anaenda kuanza kazi chap chap. Mteja wangu huyu ndo anaanza hivyo. Karibuni sana. Unaelekea hii inaenda kupakiwa kwenye matransport, inaelekea Mwanza, Mwanza Igoma. Tunashukuru watu wa Mwanza mmenielewa, mmeweka oda kutoka kwa Mwalimu Kuku Farm. Mashine ni mtu mmoja huyu, vidole havilingani. Sasa wewe nunua kimoja kimoja. Sasa huyu msuli wake ni mkubwa, ndio maana amenunua mashine ya kutengeneza chakula cha kuku na mashine ya kutotolesha. Kwa hiyo mpendwa, weka oda na kuondoka nayo yani. Hii haina foleni. Mashine haina foleni na hii ya pellet kwa ajili ya kutengeneza chakula haina foleni. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Mwalimu Kuku Farm, I'm here for you to make you to go to step after the step. Mtaalamu huyu ndo anakuletea popote ulipo. Mikoa yote na nchi za jirani tunasafirisha bidhaa zetu kwa uaminifu mkubwa. Vifaranga vya saizi tofauti zipo, mashine za kutotolesha zipo, mashine za kutengeneza chakula cha kuku zipo, maelimu, maujanja ya kazi yapo. Lakini nawe kama unazalisha bidhaa alafu huna wateja, piga simu chap nikuunganishe. Mimi pia soko silimudu. Kwa hiyo natamani na wewe unipigie simu ili nikupe wateja. Una mashine yako, unazalisha vifaranga, unazalisha mayai, unahitaji ushauri, piga simu tuende pamoja. Mlioko nje ya nchi, huyo ananunua mashine hizi hayuko hata Tanzania, yuko Canada. Kaniunganisha na ndugu zake walioko nyumbani, kawafungulia mradi, kwa hiyo anaenda kupiga kazi. Kwa hiyo pesa hii mashine inatoka Canada, alafu mashine inaenda Mwanza, anaenda kuanza kazi. Kwa hiyo huyu mtu sasa hivi atakuwa hatumii tena hela ya mchicha, hela ya nyanya chungu, hela ya kabichi, anatumia hela ya matofali. Pale nyumbani wanatengeneza pesa wenyewe. I'm here for you. Kwa hiyo napiga Kiingereza kwa sababu simu zingine zinaingiaga za nje ya nchi, kwa hiyo I must be good in English. Na pia naweza kutafungua shule ya kufundisha Kiingereza. Nimegraduate chuo cha kule chuo gani kule kinaitwa Pretoria nchini Nigeria, na masters ya English Management and Linguistic. Welcome together in this business. Hii ni pellet mashine kwa ajili ya kutengeneza chakula cha kuku cha chenga chenga. Mashine zipo, unalipia na kuondoka nayo. Yaani ukishachanganya pumba, dagaa, chokaa, mifupa, mashudu, ukiweka humu ndani sasa inabadilisha chakula chote kiwe cha chenga. Ziko za size tofauti, inatumia umeme wa kawaida wa nyumbani. Ikishaunganishwa inakuwa kama hii. Jipatie kubwa kadri utakavyohitaji. Huo huo umeme wapo nyumbani wa kawaida ndio utakaotumika. Spare zake zipo pia. Na wataalamu wapo. Mimi pia mwenyewe ninazitumia. Mashine itakutengenezea chakula cha chenga chenga. Pumba hizo, dagaa, chokaa, mifupa, baada ya kuchanganya ukiweka humu inakutolea chakula cha punje punje. Ni chakula bora kwa ajili ya ulishaji wako kuku pamoja na samaki kwa maendeleo bora. Vifaranga hivi 50 vikielekea kwa mwanafunzi wetu. Maeneo gani unaenda? Maeneo ya Vigwaza, Dar es Salaam. Vigwaza ni jirani kabisa hapo na Mlandizi hapo katikati.
Chalinze.
Chalinze. Vijana wenzangu wamenielewa, wameweka oda vifaranga hivi, wanaanza kidogo kidogo. Piga simu chapu tukupe vifaranga, hata kifaranga kimoja tutakuuzia. Vipi malengo yako ya ufugaji? Mpaka mwaka uishe unataka uwe na kuku wangapi na nyumbani una kuku wangapi?
Nyumbani na kuku kama 80 hivi.
Kuku nini?
80.
Karibu. Umeshawahi kuwaza kumiliki mashine labda kwa ajili ya kutotolesha vifaranga? Maana hawa wakianza kutaga unaweza ukachukua mayai ukaweka kwenye mashine yako ukajitotoleshea.
Mm.
Vipi kuhusu swala la mashine?
Mashine ndo ninakoelekea nadhani, kwa sababu lengo langu ni kumiliki vitu vingi kupitia huu mradi.
Mashine utataka kuanza na mashine ya size gani?
Angalau mayai 300 hivi.
Mayai 300.
Mm.
Karibuni sana Mwalimu Kuku Farm.
Mm.
Mteja wangu huyu malengo yake ya baadaye anataka amiliki mashine ya mayai 300.
300. Mm.
Mayai 300 tunaiuza shilingi 950,000. Ukitotolesha mara tatu mara nne hela ya mashine imerudi.
Mm. Sawa.
Karibuni sana. This is our shop. Come close. We have incubators for hatching vifaranga. You can get, for example, this one, this incubator is for mayai 352, 3,352. This one, everything is automatic. If you do not have the eggs, I will give you. We'll put in your machine and I will give you the customer. Wherever you are, we'll take the machine to you. Welcome together. Kila Jumatano vifaranga vya kutosha vinakuwepo. Weka oda chapu upate vifaranga vyako. Tunasafirisha vifaranga mikoa yote kwa uaminifu mkubwa.
Tunashukuru wateja wetu ambao mnaendelea kuweka oda na kuchukua.
Vifaranga vyetu baada ya miezi 5, miezi 6 wanakuwa na maumbo kama haya. Hawa ni kuku kwa ajili ya nyama na mayai. Kama unalenga nyama unachukua majogoo zaidi. Kama ni mayai unachukua mitetea zaidi. Wanafugika kama kuku wa kienyeji. Hawa ndo kuku wa biashara bwana. Vifaranga vya bata mzinga vya miezi 2 hawa hapa 35,000 kila mmoja. Wanafugwa kama kuku, chakula, chanjo, matunzo ni kama kuku. Yai lake ni shilingi 5,000, kifaranga cha siku moja 10,000, bata mzinga anayetaga shilingi 120,000 mpaka 150,000.
Hii ni keji maalum kwa ajili ya kufugia kuku wa kisasa wale wanaitwa layers. Ina level 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo hapa kuanzia hapa hivi mpaka hapa wanakaa kuku 96. Na hapa hivi mpaka hapa mwisho kuku 96. Kila kitu hapa ni automatic. Maji tunaweka kwenye tanki pale juu yanapita katika hizi bomba. Kwa hiyo hapa kuku akigusa hapa maji yana, akigusa hapa hivi maji yanadondoka. Lakini eneo hili ndio eneo la kulia chakula. Kwa maji yanawekwa katika tenki hili. Kwa hiyo hii inaondoa usumbufu ule wa kuongeza ongeza maji katika banda lako.
Kuku wengi wanaingia katika eneo dogo na unapunguza muda wa kuhudumia kuku wako. Banda ambalo ungeweka kuku 200 chini, ukiweka hapo kuku kwenye cage wanaingia kuku mpaka 500, 600.
Mashine yetu maalum inatumia umeme wa kawaida.